Asante kwa neema yako ya ajabu ambayo umeachilia tena siku ya leo watoto wako Bwana, tuwepo katika nyumba yako kwa ajili ya utukufu wako e Bwana. Niko mbele zako mtumishi wako Bwana ambao umeniandaa kwa siku ya leo e Mungu. Si kwamba Bwana mimi ni mzuri, si kwamba Bwana mimi naweza zaidi ya wengine, lakini Baba kwa ajili ya utukufu wako na lile ambalo unanihitaji kwa siku ya leo, ninaomba Baba ukanitumie kama lile chombo ambao umeiandaa na kuitakasa kwa ajili ya neno lako. Baba, pia uweze kuwafungua masikio yao watoto wako watakaposikia neno lako, watende sawasawa na mapenzi juu ya ukuu wako. Ni katika jina lako Yesu Kristo naomba na kushukuru, amen. Amina. Kwa wewe unayeandika basi utanisaidia kuandika hivi somo letu, utaandika utoaji kwa Mungu au utoaji wa Mungu. Sasa utachagua mwenyewe, kwa sababu hapo nimeruka. Utatafakari jinsi gani ambavyo Mungu hatakuwa amekufunulia ili wewe uweze kuandika. Bwana Yesu asifiwe. Ni somo ambalo ni refu sana, lakini nitaifundisha kwa namna ambavyo kadri ya Roho atakavyotaka ili liweze kutimia lile ambalo ni kusudi lake. Kwa hiyo yawezekana nisiende kwa mtiririko ambao nimeandika hapa, lakini natamani sana Mungu afanye jinsi anavyotaka, si kama mimi ambavyo nimeandika mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba uandike utoaji au kutoa ni dhabihu. Utoaji au kutoa ni dhabihu na ni fursa ya kipekee ambaye Mungu wetu ametuachilia ili tufanye kwa ajili ya utukufu wake. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mambo mengi sana ambayo yamezungumzwa juu ya utoaji, na kuna namna nyingi sana ya utoaji, na kuna aina nyingi sana za utoaji. Kwa hiyo kile ambacho Mungu alikitaka nikilete ndo ambacho nitakuwa nikikizungumzia. Kwa hiyo pamoja na kwamba vipo vingi, yapo aina mengi ambayo yanafanyika na yanaendelea katika makanisa hadi sasa, lakini mimi naomba Mungu asaidie lile ambalo amelitaka uweze kulishika. Yawezekana kuna mmoja wetu ambao Mungu anataka apone katika hilo. Kwa hiyo ni kuombe tu uweke usikivu na Mungu akusaidie ulipate lile ambalo unahitajika kupata. Bwana Yesu asifiwe. Katika utoaji kuna vitu ambavyo vinaambatana na utoaji. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaandika utaandika hivi hapa. Cha kwanza, utakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Utakatifu. Kitu kingine andika uaminifu, kitu kingine andika ukamilifu, kitu kingine utaandika unyenyekevu. Na naomba uende haraka kwa sababu ya muda, nitatumia muda mchache sana. Najua wengi wana mtihani, lakini Mungu atatusaidia. Alafu jambo lingine utaandika utakaso. Utakatifu, uaminifu, ukamilifu, unyenyekevu na utakaso. Nahisi umemaliza kuandika. Bwana apewe sifa. Kuna mwinjilisti mmoja anaitwa Ndaki, sijui kama yupo. Ndaki, popote ulipo. Kwa wale ambao walikuja siku ya jana, somo ambalo tulijifunza ni nzuri sana. Na hakika ndo kama mwendelezo hapa, lakini tu ngoja nikwambie kuna Mungu ambalo jambo ambalo Mungu analihitaji kwa ajili ya kanisa hili. Na ndio maana unakumbuka tokea tunaanza mwaka huu kuna vitu ambavyo vilikuwa vikiingizwa vipya ukilinganisha na mwaka ambao umepita. Lakini mimi pia nimeendelea kutafakari nikasema kumbe Mungu analo jambo jipya ambalo anataka aliandae tena kwa ajili ya hii miaka 10 tunaoisema msingi wake ujengeke imara. Siku ya jana tulijifunza juu ya mshauri na tukaona mshauri wa ajabu ni nani? Ni huyu Bwana Yesu. Sasa lile somo kama ulilielewa vizuri, hakika kuna kitu ambacho ulikichukua ukiunganisha na jinsi ambavyo tutakuwa tunaendelea, utasema hakika kuna kitu ambacho Mungu anakitaji. Ninaomba Ndaki kama utakuwa unasoma nisomee Mathayo 5:23 hadi 25.
Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 23. Biblia inasema kwamba basi ukileta sadaka yako madhabahuni na huku ukikumbuka kuwa ndugu yako ana neno juu yako, iache sadaka yako mbele ya madhabahu uende zako. Upatane kwanza na ndugu yako, kisha urudi uitoe sadaka yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Nimesema utoaji unaambatana na vitu vifuatavyo, lakini kitu ambacho nimesisitiza sana hapo ni utakaso. Unapokuja kutoa sadaka yako mahali hapa, kumbuka jinsi ambavyo ulivyo. Unapokuja kutoa sadaka yako hapa, kumbuka sadaka yako iwe na ukamilifu. Unapokuja kutoa sadaka yako mahali hapa, kumbuka kuna jambo ambalo pengine lipo moyoni mwako ambalo litaweza kukuondolea kile ambacho Mungu anahitaji kwa ajili ya sadaka yako. Kwa maana hiyo sasa Mungu anatukumbusha kama pale ambapo utahitaji kuja mahali hapa kumtolea kwa sababu umechagua kuja kuabudu mahali hapa, kuna vitu ambavyo Mungu hahitaji uambatane navyo kuja kumtolea yeye. Kwa hiyo anahitaji ujitakase wewe, anahitaji ufanye ukamilifu wa kile ambacho unataka kukitoa, ili utakapokuja usije ukaondoka na laana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati ambapo tunakuja kutoa, lakini kumbe tunakuja kutoa ila tunaondoka na laana badala ya kuzoa baraka zile ambazo Mungu amesema na kuahidi atamimina juu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama unakuja kutoa, tafakari sana haya. Bwana Yesu asifiwe. Ukumbuke sana, ujue mimi naenda kumtolea Mungu. Hii ambayo naenda kumtolea Mungu, je, ni kamilifu mbele zake? Ninapoenda kutoa kwa Mungu, kuna kitu ambacho kitanizuia nisipokee baraka. Ninapoenda kutoa kwa Mungu, naenda kwa unyenyekevu ule ambao anautaji, ule ambao anautaka, ili mimi niende nao mbele yake, ili aweze kukipokea kile. Bwana asifiwe. Kuna wakati unakuja kutoa, ila unapokuja kutoa yawezekana unatoa tu kwa sababu unaona wenzako wanatoa au ni sheria kutoa, kwa hiyo wewe unaambatana na wenzako, na ndio maana unapokuja kutoa yawezekana unakishika tu, ila kwa sababu moyo wako haujajaa upendo na kumjua huyu Mungu unayemtolea, ukaja tu yaani kivyovyote unavyotaka, ukajikuta unatoa chochote kitu, wakati kumbe Mungu amekupa vyote vitu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hicho kitu Mungu hakipendi. Ni kwamba tunashauriana tu, ni kwamba na ndio maana nimesema ni somo la jana lile. Sasa upokee ushauri na ukusaidie na utambue unafanya jambo gani katika utoaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yawezekana tukafanya vyote, kumbe katika utoaji tumekosea. Bwana asifiwe. Sijui kama unanielewa. Sasa tutaenda haraka. Andika namna ya kufanikisha utoaji. Bwana Yesu asifiwe. Andika namna ya kufanikisha utoaji. Zipo namna mbalimbali ambazo zitakufanikisha wewe uweze kutoa kwa namna ambavyo inatakiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nimesema tunashauriana, nimesema tunakumbushana, nataka sasa nikufundishe namna ambavyo utafanikisha kutoa kwa huyu Mungu. Jambo la kwanza, andika. Anza na Mungu kwanza. Anza na Mungu kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Unapotaka kuja kutoa ili uweze kufanikisha, Mungu amekupa kipato chako, ukakitia katika mfuko wako, ukaiweka sehemu ya mali zako, ukaiweka sehemu sahihi. Sasa unapokuwa unataka uende kutoa, lazima ufikirie ni nani kwanza ambaye inatakiwa nitoe kwake ili niendelee na shughuli nyingine. Mungu wetu anatukumbusha kwamba lazima tumkumbuke yeye wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Na ni kwa nini? Ngoja nikukumbushe. Unajua njia ambayo umepatia hilo, si ndio? Unajua namna ambavyo Mungu amekubarikia, si ndio? Unajua namna ambavyo hicho kipato kimeingia kwako. Sasa ambapo unataka kwenda kutoa, unatoa sehemu nyingi, si ndio? Tena unaweza ukatoa katika matumizi yako, vitu vingine ambavyo umepanga, kwa sababu tumeambiwa kwamba tunakuwa na maono, tunakuwa na malengo, tumepanga vitu vingi. Sasa baraka Mungu ameshakupa, jambo ni hili hapa, fedha zako ni hizi hapa. Basi utakachotakiwa kufanya cha kwanza, uanze kumfikiria huyu Mungu wako aliyekuwezesha kuzipata, ndipo uende katika shughuli zingine. Na hapa ukifeli hautaweza kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Tumezungukwa na vitu vingi ambavyo vitakuzuia wewe usitoe. Ila kwa sababu unajua aliyekupa ni Mungu huyu, lazima uanze naye kwanza. Sema, lazima nianze Mungu katika utoaji. Lazima nianze na Mungu katika utoaji wangu. Lazima nianze na Mungu katika utoaji wangu. Na ndipo upeleke kwa mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama unapeleka kwa rafiki yako, unapeleka pengine ni ada, unapeleka pengine kwa mchungaji wako, kwanza ukumbuke Mungu anasemaje katika jambo lile ambalo alisema juu ya utoaji. Pelekee Mungu.
Kwanza. Sasa sifiwe. Jambo lingine, kumbuka nadhiri. Kumbuka nini? Kumbuka nadhiri. Wapendwa, kwa namna ambavyo Mungu anaendelea kutujalia, namna ambavyo Mungu anatufundisha katika wokovu tulionao, namna ambavyo Mungu anakutana nasi siku hadi siku, tumekuwa tukitoa nadhiri nyingi sana. Unakuja mahali hapa, umekuja kanisani, utaahidi tu, utasema tu, kwa sababu Mungu baada ya kukuokoa wewe kuna kitu amekiweka ndani yako, na kile kitu ndo kinakusukuma wewe kuweza kunena juu ya nadhiri. Sasa nadhiri ni nini? Nadhiri ni ile ahadi ambayo umesema na Mungu wako kwamba ukinifanikisha nitafanya hili juu yako nawe Mungu. Kwamba ukinifanikisha katika njia ninayoendea, Mungu nitafanya hivi. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema nitazungumzia utoaji aina nyingi nyingi, na hilo nalo lipo katika aina za utoaji, nao ni nadhiri. Sasa katika nadhiri, mpendwa, nikwambie tu kuwa makini. Bwana Yesu asifiwe. Uwe makini. Ninaomba Ndaki, kama unasoma kwanza, nisomee Mwanzo 28:20. Mwanzo 28:20. Wakati huo mwingine atafute Mhubiri 5:1-6. Tutaona Mungu anatuambia nini katika nadhiri.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 28 mstari wa 20, Biblia inasema Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niendeayo, na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani mwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu, na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo itakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya kumi.
Hatukiachia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaahidi nini mbele za Mungu wako? Maana yake ni nini? Umefanya maombi, umejilinganisha namna ambavyo unatakiwa ufanye, umekaa ukitafakari ukuu wa Bwana na ukaamini kwamba Mungu anaweza akafanya hili jambo. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo unasema, Mungu wangu, ninaweka nadhiri hii mbele zako, na hakika ukinitendea nitafanya hivi. Na ili hapa wamefanya wengi sana, na wakati unafanya una uhitaji, na ndivyo ambavyo ilivyo. Mungu anasema hata leo hii umeweka nadhiri nyingi, tena wakati mwingine pasipo wewe kufikiria zaidi. Lakini sasa leo utajua ni kwa nini niseme alafu nisitende. Na kama ulikuwa unalijua hili, mpendwa, sema hakika Mungu nimekukosea, ninaomba unisamehe, kwa sababu sio mimi, yawezekana pengine adui amenizingira na kunifanya mimi nisifanye vile ambavyo ulitaka nifanye. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba nisomee Mhubiri 5:1 hadi 6. Hapo jifunze juu ya nadhiri.
Mhubiri 5:1-6.
Ndiyo, karibu.
Mhubiri 5 sura ya kwanza.
Sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 6.
Maandiko yanasema kwamba jitunze mguu wako uendapo nyumbani kwa Mungu, maana ni heri kukaribia ili usikie kuliko kutoa kafara ya wapumbavu ambao hawajui kuwa wafanye mabaya. Usiseme maneno ya ujinga kwa kinywa chako, wala moyo wako usiwe na haraka kunena mbele za Mungu. Kwa maana Mungu yuko mbinguni na wewe upo chini. Kwa hiyo maneno yako na yawe machache. Kwa maana ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi, na sauti za mpumbavu kwa njia ya wingi wa maneno. Wewe ukimwekea Mungu nadhiri, usikawie kuiondoa, kwa kuwa yeye hawi radhi na wapumbavu. Basi uiondoe hiyo uliyoiweka nadhiri. Ni afadhali usiweke nadhiri kuliko kuiweka.
Naomba achie hapo. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie, ili hapa inawezekana ukaichukulia kawaida kwa sababu limekuja siku ya leo, lakini ninaamini wapo wengi ambao tumeweka nadhiri mpaka sasa hivi. Kama unajua una nadhiri, mnyosha mkono hivi, alafu nikwambie kitu. Si unajua hujaiondoa? Si unajua hujaiondoa? Sasa kwa sababu mwaka huu tumeuanza, si ndio? Na Mungu ametujalia, si kwamba hajatujalia. Yawezekana ulilisahau hilo, lakini kitu ambacho kinasikitisha kusema Mungu hawi radhi na wapumbavu.
Mungu hawi radhi na kile ambacho umekitamka wewe peke yako, hatakuwa radhi naye. Kwa hiyo hii nadhiri imekuwa ikikutafuna taratibu taratibu na kuharibu mali zako. Nadhiri imekuwa ikikutafuna taratibu taratibu na kuharibu kazi ya mikono yako. Unafanya na kujaribu kufanya, lakini kumbe kuna sauti inasema kuna kitu ulisema ila hujakitenda sawa. Na ndipo ambapo Mungu anapokukaribia, anaona kile ambacho ulikifanya kwa upumbavu au kwa kutojua au kwa namna ambavyo unajua ila unakawia tu kufanya kwa makusudi, ndipo kazi yako inaenda kuharibika. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa uwe makini hata katika biashara yako, kwa sababu kile kitu ambacho unakifanya ndio kazi ya mikono yako. Mungu hatakuwa radhi na kile ambacho ulikiahidi, tena umekuja kukiahidi hasa zaidi katika nyumba ya Bwana. Si unajua umeahidi? Nenda kaondoe. Si unajua unafanya kazi, kazi ya mikono yako itakuja kuharibiwa. Kazi ya mikono yako itaharibika. Kazi ya mikono yako mpendwa itaharibika. Zile shughuli unazozifanya kila siku utajiona kwamba unaingiza, lakini baada ya wiki unaenda kufanya mahesabu huoni chochote. Ndipo ambapo unajikuta kipato chako kinaweza kuingia katika mifuko ambayo imetoboka. Ndipo ambapo unakuta ule ulinzi wa mali yako tayari imeshaondolewa. Sasa hapa unakuja kutaka kufanana. Ngoja nikwambie tu kitu kimoja. Unaweza ukajikuta tayari katika ulimwengu wa utafutaji wako umeshakuwa kama kichaa. Namaanisha nini? Kama kichaa anatembea kwenye majalala, anaokota makopo na kuweka katika mizigo yake au kuweka sehemu ambapo yeye anajua mwenyewe kwa akili zake. Unaweza ukajikuta katika kazi unaofanya, baada ya kupata kipato, wewe kichaa anaenda anaokota pasipo gharama, ila wewe unaokota vitu kwa gharama. Unaokotaje? Umetoka nyumbani vizuri sana, haujapanga kuchukua chochote kile. Unafika katika duka, unachokiona ni kizuri kwako unakiweka, unachokiona ni kizuri unakinunua. Tumbo linakuambia nenda kachukue chakula, unakula. Anakuambia haujashiba, kuna muhindi pale umechoma, utachukua. Kwa hiyo nawe unabadilika kuwa kama kichaa. Kwa sababu gani? Tayari mali yako haina ulinzi wowote. Bwana Yesu asifiwe. Umeshaona mtu kama huyo? Na kama upo hapa, upone kwa jina la Yesu. Usipende kujinunulia vitu ambavyo haukupanga. Vitu vyako vimekosa ulinzi. Vitu vyako havina ulinzi. Na Mungu hana habari navyo tena. Na katika ulimwengu huu wa roho umeshabadilishwa. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine litakalokusaidia, jenga hofu juu ya Mungu. Jenga hofu juu ya Mungu. Ili uweze kufanikisha katika swala la utoaji, lazima ujenge hofu juu ya Mungu. Na hapa inakuwaje? Baada ya Mungu kukuokoa wewe, akakupa msaidizi ambaye anakaa ndani yako. Yule msaidizi atatembea na wewe. Yule msaidizi hatakusaidia juu ya kila pato ambalo unalipata. Sasa ambapo ananena na wewe juu ya utoaji, ananena na wewe juu ya mali ambazo umezipata, ananena na wewe juu ya ambapo unatembea wewe, ananena na wewe juu ya biashara zako, ananena na wewe juu ya huduma yako, ndipo utajenga ile hofu. Hakika Mungu unahitaji mimi nikutolee wewe kwa upendo, kwa sababu wewe umenipa, mbona sifanani na wengine? Mbona wale wengine wako hivi, mimi ni nani hata ukanipa hili? Ndipo unashauriana na Roho Mtakatifu, anakuambia mimi ni Mungu wako, nimekupa, na hakika unaona kazi yangu inaendelea mahali pale, nenda katoe. Bwana asifiwe. Jenga hofu. Jenga hofu ya Mungu ndani yako, ndipo utatoa. Kuna wakati watu wengine wameshindwa kutoa kwa sababu hakuna hofu yoyote iliyoko ndani yake juu ya utoaji. Na ndio maana hata ukichukua 200 kwenda kuirusha, unarusha tu, tena unatoa usionekane au usione hata umefanya kitu gani. Hauna hofu. Yesu asifiwe. Na naomba tupone katika hili. Yesu asifiwe. Usichukulie kawaida tu. Kama huna hofu wa Mungu, hata ule upendo wa Mungu ndani yako inaondoka, na ndio maana utafanya vitu vya kawaida katika utoaji wakati Mungu amekubarikia kuliko hata yule mwingine unayemdhania. Na hapa katika kujenga hofu, usije ukamwangalia mtu yeyote katika utoaji wako. Bwana Yesu asifiwe.
Usimwangalie mtu katika utoaji, sikiliza roho ndani yako inasema nini. Yesu asifiwe. Sikiliza roho ya Mungu inasema nini juu ya kutoa. Na ndiyo maana usije ukahisi wanaotamka hela kubwa kuja kutoa kwamba wanazo zaidi yako wewe, ila kuna kitu ambacho kiko ndani yao kinachoongea na kunena juu ya utoaji. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama wewe unajua hakuna hofu yoyote ndani yako, utakuwa na mali nyingi, utakuwa na vitu vingi, lakini havitatumika kwa Mungu, badala yake vitatumika sehemu nyingine. Na ndiyo Roho Mtakatifu akishatoka utavipeleka popote. Takupigia simu, naomba nisaidie 10,000 kwa sababu una 200,000, unasema hii hapa. Lakini kwa Mungu ukifika utachukua 500 utamtolea. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu gani? Huna hofu. Jambo lingine, kama unaandika, jua uweza wa Mungu unayemtolea na sifa zake juu ya utoaji. Jua uweza wa Mungu unayemtolea na sifa zake juu ya utoaji. Mpendwa, hatutoi tu kwa sababu tunaenda kumtolea Mungu, lakini tunatakiwa tugundue na tutafakari, hivi Mungu ana uweza gani juu yangu? Ana mamlaka gani juu yangu? Ana sifa zipi juu ya utoaji? Ndipo utakapokuja kutoa, kwa sababu unamjua Mungu unayemtolea, wala hakuna naye kushawishi kwamba unatoa, wala hakuna atakayekuambia kwamba utoe, kwa sababu uweza aliyokuwa nao wakati ulipiga magoti ukimwomba Mungu, e Mungu nikumbuke nami, unipe nipate, na hakika ukinipa nitaenda kukutolea wewe. Wewe ni Mungu wangu, umeniheshimisha mno. Mbona wengine hawapati kama mimi? Wakati unalia uweze kupata angalau hata nafasi. Kwa mfano nizungumzie chuo, sio kama nasema vibaya, kwamba mimi Mungu naomba nifanikishe katika hili. Unajua tu namna ambavyo ulikuwa ukilia hata wakati ule, hata buma haijatoka. Bwana asifiwe. Unalia mpendwa, unasema Mungu nikumbuke na mimi. Lakini kwa sababu ya uweza wa Mungu ulioko katika kukupa wewe, akakupa, na wakati anakupa bado hajakutazamisha kwenye matatizo, hajakuletea hadha ya kuondoa hela yako, hajakuletea shida itakayofanya ukwame katika kumtolea, unasahau. Kumbuka uweza wa Mungu juu ya mali yako. Kumbuka sifa za Mungu katika utoaji. Uzikumbuke vizuri, kwa sababu ukikumbuka sifa za utoaji hautakuja utoe tu ili mradi. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine, tambua aina ya mali uliyoipata. Tambua aina ya mali ulionayo. Tunaambiwa fedha na dhahabu vyote ni vya Mungu, ndio? Si ndio? Sasa sikiliza nikuongezee kitu. Wakati huo nisomee Luka 16:10 hadi 12. Ile sura ya 16. Kukumbusha aina ya mali ulionayo wewe.
Injili ya Luka sura ya 16 mstari wa 10, Biblia inasema, aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia, na aliye dhalimu katika lililo dogo huwa dhalimu katika lililo kubwa pia. Basi kama ninyi hamkuwa waaminifu katika mali ya udhalimu, ni nani atakayewapa amana mali ya kweli? Na kama hamkuwa waaminifu katika mali ya mtu mwingine, ni nani atakayewapa iliyo yenu wenyewe? Hakuna mtumishi awezaye kutumikia bwana wawili, kwa maana Yes.
Atoke hapo. Ninaomba kwenye hapo ulipoandika, andika mali ya udhalimu, mali ya mtu mwingine. Hizo tu zinatosha. Mali ya udhalimu. Bwana Yesu asifiwe. Hii mali ulionayo yawezekani kawa ni mali ya udhalimu. Sasa mali ya udhalimu ambayo imezungumziwa hapa ni mali yote ambayo imepatikana kwa utaratibu wa kidunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana mali ambayo inapatikana kwa mfumo huu wa dunia tulionao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mali ya mtu mwingine ni ile mali ambayo mtu ameamua kukupa, mfano fedha, amekupa tu kwa sababu msukumo huko ndani yake, ameamua kwamba Mzee Maganga, chukua 50,000 hii hapa itakusaidia katika shughuli zako, si ndio? Sasa kama unajua aina ya mali ulionayo inakuja kwa njia tofauti, lazima utakumbuka namna kufanya upatanisho na ile mali ambayo umeipata kwa udhalimu. Nianze nayo hilo.
Ngoja nikwambie, umepata hela ya boom juzi, unajua imetoka wapi? Imetoka wapi? Huwezi kuijua, si ndio? Si ndio? Na unasema kama wanavyosema kwamba ni LSB, si ndio? Unafikiri wana utaratibu wa kimungu katika hela zao? Hawana utaratibu. Wewe unayefanya biashara, si unajua zile hela unazoletewa ni kwamba hakika zote unazoletewa unaletewa na mlokole mwenzako? Zimetakaswa zile hela? Hazijatakaswa. Na wakati mwingine kuna hela ambazo unaletewa, mtu amezitoa kwa mtu kwa kuiba, hela za udhalimu, si ndio? Mali ya udhalimu. Umenunua vitu vingi sana kwa udhalimu, lakini sasa kwa sababu Mungu achanganywi, unazichukua zile hela unazichanganya kwenye hela zako ambazo tayari zimetakaswa, unaanza kuzitumia, zinaenda kuharibu mali zako. Bwana Yesu asifiwe. Zitaharibu. Sasa ili zisiweze kuharibu, unachotakiwa kufanya, fanya upatanisho na zile fedha ambazo umezipata kwake yeye Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Utakuja hapa, Mungu, umenipa hiki, ninakutolea fungu la kumi katika hili, ili fedha zangu uziwekee ulinzi, ulinde mali zangu, kwa sababu sijui zimetoka wapi. Yawezekana hizi hela ambazo nimezipata, huyu mtu alizipata kwa kuua, na wakati huo yule mtu aliyeuawa bado ananena kitu juu ya hizi hela. Baba, umenipa hizi hela, yawezekana hizi hela ambazo umenipa zimetoka sehemu ambapo si sahihi. Na hapa nikukumbushe tu, siwezi kupepesa, sitapepesa macho niseme sijui ni nini. Kama unajua Mungu amekubariki, wafanyakazi si mko hapa? Wafanyakazi wa serikali mpo? Hawapo? Nyosha mkono, naona kama mnanikodolea tu macho. Mpo? Zile ni hela za udhalimu, nenda kazitolee fungu la kumi, usijidanganye. Mwanafunzi si upo? Umepata hela ya boom, si ndio? Nenda katolee fungu la kumi, usijidanganye, sikudanganye. Na hapa nakuambia tu hivi, usije ukajidanganya kwenda kutoa hela taratibu taratibu kule benki, ukisema leo natoa 50,000. 50,000 fungu la kumi ni ngapi? 5,000. Utakuja utoe siku ya kwanza. Siku nyingine unatoa 100,000, ni shilingi ngapi? Elfu ngapi? 10,000. Unakuja unatoa. Ukitoa mara nne mara tatu, kwa sababu ya mzunguko ulioko, msongamano wa vitu vinavyoweza kukushika wewe zikakufumba macho, hautakamilisha. Wewe tafakari hela ambayo imeingia, una uwezo wa kutoa shilingi ngapi? Nenda kaitolee fungu la kumi, alafu endelea na shughuli zako. Bwana Yesu asifiwe. Usijidanganye kwenda kutoa taratibu taratibu, utaingia kwenye mtego. Mimi nakuhakikishia. Na hata wewe ambaye unapokea mshahara, usijidanganye kwamba mimi napokea labda 600,000, sasa nimetoa 300,000, nitatoa shilingi 30,000. Hautamaliza. Kwa sababu fedha zina kanuni moja. Usipozipeleka katika malengo, zinakutafutia malengo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani usipozipeleka katika utaratibu, zinakutafutia utaratibu zitumike vipi. Na wakati huu usije ukahisi kwamba shetani haoni unachofanya ili upokee zile ambazo tutaziongea hapa kwa ajili ya faida za utoaji wako. Anataka haribu mahusiano yako na Mungu, ndipo anakuletea mtego. Kile unachokuwa unakipata, ugumu uje ndani yako ili useme hata na hivyo jana nimetoa. Si wapo wanaofanya hivyo? Ngoja nikwambie, kwa sababu tu ni mwanzo wa mwaka na tumesema tunasaidiana, tunashauriana ili tunapotoka mahali hapa Mungu atusaidie. Usifanye mzaha katika swala hili. Wewe endelea na mzaha katika shughuli zako, lakini lililo la Mungu nenda kalifanye kama lilivyo. Halafu endelee na mambo yako. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie tu, wafanyabiashara wenzangu, mnajua hakuna kitu kigumu kama katika kutoa fungu la kumi lililo kamilifu kama nilivyotangulia kusema. So unalijua hilo? Unajidanganya tu. Unaweza ukasema natoa kamili, unatoa kwa mfano nimemuuzia Mwanibari labda sabuni pale kwa Beneza, hapa ni 2,000, pengine nitatoa 200, si ndio? Sasa nikufundishe, nikuongezee kitu kingine. Leo hii ukienda kuchukua mali, umeenda kuchukua nini? Mali, si ndio? Za 50,000, si ndio? Pigia faida. Faida yake ni shilingi ngapi? Utapata shilingi ngapi? Toa.
Kabla haujauza. Toa kabla hujafanya nini? Haujauza. Yaani kwa mfano unaenda kununua labda vitu vya 200,000. 200,000 hiyo toa tu 20,000, wewe nenda kanunue vitu vya 180,000. Umenielewa? Na usipofanya hivyo utafanikisha. Kwa sababu shetani jinsi ambavyo alivyo, utaenda kufanya hivyo. Umejipanga unaenda kununua vitu vya 20,000, ukienda kufika pale utanunua vitu vya 15,000, si ndio? Kwanza umeshaharibu. Si ndio? Afu baadaye utajidanganya hapa iko hivi na hivi. Hautaweza kulifanikisha. Bwana Yesu asifiwe. Hautaweza kulifanikisha. Na hata ukisema nitatoa 200 kila ninapouza ninavyofanya, sawa, una utaratibu huo. Umeshajiuliza unaviandika wapi? So unafikiria tu. Kuna naye andika kila siku ili Jumapili aje atoe. Nyosha mkono. Hayupo. Si ndio? Hautafanikiwa. Kwa hiyo mali ya udhalimu itakuharibulia mali zako, mali ya mtu mwingine itakuharibulia mali zako. Nenda kavipatanishe na Mungu ili usonge mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kingine, fungua moyo wako na iwe wazi. Unapotaka kumtolea Mungu, fungua moyo wako iwe wazi. Mungu akupe maono yake ya Roho Mtakatifu ndani yako ili akufunulie jambo ambalo anataka ulifanye kwake. Kile ambacho unapaswa kutoa sawasawa na jinsi ulivyo, kwa sababu unavyojiona wewe sivyo ulivyo katika roho, sivyo ulivyo katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati umejiona sana unazo, kumbe hauna. Kuna wakati umejiona hauna sana, kumbe unazo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini utakapokuwa umeachilia moyo wako wazi, ukaruhusu Roho Mtakatifu akaingia, akanena kile ambacho kinatakiwa utoe, ndipo utakapokuja hapa una shilingi 50,000, alafu Mungu anakuambia hizo 50,000 nahitaji viti vitano. Amesema. Lakini kuna mtu ana 500,000. Maana yake ni nini? Namna ambavyo tunaambiwa, kama nilivyotangulia kusema, usimwangalie mtu katika utoaji, ni tofauti mno. Lakini pale ambapo utakuwa hujafungua moyo wako, hujauachilia wazi, utakuja kutoa kwa kadri ya kimwili inavyokuongoza, kwa sababu ni hisia tu. Na ndipo hapo ambapo inaunganishwa katika nadhiri, kwamba utasema tu kwa sababu watu wanasema. Wenye 50,000 utanyosha, unasikia hisia zako zinakwambia ninyoshe. Wakati mwingine utanyosha kwa sababu huonekani. Wakati mwingine utanyosha kwa sababu unaona aibu, kwa nini mimi nisitamke? Lakini pale ambapo utazungumza na Mungu akwambie, mwanangu, ninaomba utoe hili, na naamini utakipata, na naamini utafanya juhudi, kwa sababu litaendelea kunena ndani yako, kwa sababu moyo wako uko wazi juu ya kile ambacho ulikitamka, na Mungu anaendelea kukusaidia juu ya namna ya kutoa. Ngoja nikwambie, usipofungua moyo wako, hata hapa tulipo patabaki jinsi ambavyo palivyo. Kuna watu ambao walifungua mioyo yao, wakaingizwa katika maono ya Mungu, wakaona, wakatenda haya ambayo tunaona leo. Bwana Yesu asifiwe. Usije ukahisi kwamba yalikuja tu. Kuna mtumishi wa Mungu ambao Mungu aliongea naye akamwambia, ninaomba nenda kafanye hili. Ninaomba peleka madhabahu mahali pale. Ninaomba peleka viti mahali pale. Ninaomba ukafanye hili. Na hapo tunafanya utumishi. Na mpendo, usipotafakari utafanya kwa viwango vya kawaida na utapishana na huyu Mungu. Utaona unatenda, uko miongoni mwa wanaotenda, lakini hautendi kwa ukamilifu. Tumesema inaambatana na ukamilifu. Hautendi kwa usahihi, hautendi kwa uaminifu, ila unatenda kwa hisia tu za mwili, namna ambavyo vinakutuma. Unajua, usifanane na watu ambao wakienda kwenye sherehe kwa viwango walivyo navyo na vyeo walivyo navyo, ambavyo wanatamka tu, mimi nitampa ng'ombe 6, nitatoa 200,000. Ukifuatilia zile ahadi kwa sababu ni za kimwili, hazikamiliki na hazitimii. Kama zinatimia ni chache sana. Sasa kwa sababu sisi Mungu ametupa neema ya wokovu, akatuokoa, akaweka ile roho ndani yetu, akataka tujue namna ya kutoa pasipo kufanana watu wa ulimwengu. Usihamishe zile hisia za kiulimwengu ukazileta kwa Bwana, ukajikuta unatamka namna ambavyo inafanana na wale watu. Simple hapa, hata nyumbani kule.
Ahidi. Si unajijua hata usiponyesha mkono. Umetoka huku, umeonekana ni mwanafunzi, una busara nyingi sana, umefika pale, umekaa ukasema, na mimi niandikie shilingi kadhaa. Na mimi niandika 2000, andika 50,000. Bumu ikitoka tu nitaitoa. Pale ambapo bumu ilitoka, mawazo yako ndipo alipoanza kubadilika. Kwa sababu gani? Mali yako haina ushirikiano na Mungu. Mali yako haina mahusiano na Mungu. Na ndio maana kama ilitoka Jumanne, yawezekana sasa hivi umeshaimaliza. Utakuwa umewapigia watu simu, "Hey, imetoka." Na kama sio kuwapigia simu, utajaa pale ujasi pasipo, kwa sababu wewe mali yako una maono, yani wewe uko kwenye vipengele tu vya Mungu, lakini ule mfumo kamili wa Mungu hauna. Bwana asifiwe. Hapo kwenye mfumo. Kwa utakuwa unatoa tu. Unanunua vitu ambavyo havieleweki, unafanya vitu visivyoeleweka. Alafu sasa bahati mbaya shetani jinsi ambavyo alivyo, hiyo mali haidumu. Unajua kwa sababu gani? Haina ulinzi. Yaani kama itaenda vizuri, hii ni wiki ya kwanza, eh? Tutafutane wiki inayokuja Jumapili. Jumapili tutafutane. Utaanza kukumbuka. Yaani ndio kwa sababu Mungu yeye ni mnyenyekevu, anarejea kwa utaratibu. Mwanangu, shida ni nini? Baba, sina hela. Utaanza wewe mwenyewe. Baba, sina hela. Kumbe na huko siku mbili tatu kupewa. Baba, nilipewa, lakini unafikiri nilikumbuka? Ndipo nakumbuka sasa. Kwa sababu kuna kiambaza tayari kilikuwa kimeshaingia kwenye uso wako. Si ndio? Ukanunua nunua vitu visivyoeleweka, ukafanya fanya bajeti ambazo au kuvipanga, ukimaliza, kwa sababu unajua pa kulilia ni wapi, unakimbia kwenda kulia, na yeye anakuja kwa utaratibu, yani mnyenyekevu tu, anakukumbusha. Unafunga, kumbe ni kweli, lakini Mungu hamna, raundi hii nikipata tu natoa. Ukipata shetani anakunyemelea tu, we, twende Ujasi, twende mjini, atuma kwa shangazi, atuma, hamna, hii utatoa hata wiki ijayo. Wiki ijayo kweli ninayo? Hapana, sina. Upone kwa jina la Yesu. Upone kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa ubadilike, useme Mungu, mimi ni mwanao, umeniokoa na niweke katika msingi wako wa utoaji, ili nipate kile ambacho unakihitaji kutoka kwangu, nisije nikaendeshwa na ulimwengu huu, nisije nikaendeshwa na marafiki ambao hawajui nini ya utoaji, nini maana ya utoaji kwako wewe Mungu. Hata kama ni mlokole mwenzako, kwa sababu na yeye mali zake ziko vibaya vibaya, hata kuelekeza vizuri. Tena yeye ndiye atakuletea vitu vya kununua vya kukushawishi. Nalijua hilo. Wewe suka tu. Suka, refusha kucha zako na ushone mishono isiyoeleweka, halafu Mungu atakuuliza, hiyo mishono umeitoa wapi? Hizo kucha mbona zilikuwa hazijarefuka kabla ya? Ndipo utakavyojua kumbe na kusuka rasta umezisukaje. Zikiisha hizo hela utapauka wewe. Utapauka mpaka utashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Tusikubali mali zetu zikatumika vibaya. Tusikubali vitu vyetu vikaharibika. Tusikubali tukafanya namna ambavyo tunasikia kabisa Mungu anatukataza. Na kama unataka kujua hili, ndio maana tunasema hivi, tuingie kwenye maombi kabla ya kupata. Na hakika Mungu ndivyo ambavyo alivyo. Utaingia wewe kabla ya kupata na baada ya kupata uingie, ila usiingie baada ya kuishiwa. Wewe pata, ingia, Mungu akupe kile ambacho anakitaka. Akishakupa kile anachokitaka, akaweka ahadi yake ndani yako, akailinda ile mali yako, akahifadhi vizuri, utakuwa ni mbarikiwa wewe.
Amen.
Utaona namna ya kutumia, utaenda kwa mwenendo ambao Mungu anahitaji. Na ndio maana mimi wakati mwingine sishangai mtu kusema wewe mbaili sana, kama mantiki yake ipo katika msingi wa Mungu. Nasema Mungu, nibariki katika ubaili huu ili mimi nisikutende dhambi. Unanielewa? Una mipango mingi, lakini ukishakosea katika swala la utoaji hautafanya chochote. Unafikiri utaenda mbele wewe? Miaka rudi miaka nenda, utasokota. Utasokota tu.
Utanunua vitu ambavyo havieleweki, utafanya vitu ambavyo havina msingi wowote, utaonekana ni mtu wa kawaida sana, kwa sababu hautoi inavyotakiwa, haufanyi kwa misingi ya Mungu. Sasa hapa nikwambie tu jambo la kukuongezea. Unajua kuna misingi ambayo unajengewa na viongozi wako, si ndio? Na sasa nizungumzie viongozi wako wa imani, viongozi wako wa kanisa, si ndio? Ule msingi ambao unajengewa, ambao umelala katika Biblia hii, wakati ambapo ukarudi nyuma ukakutana na mafundisho yasiyoeleweka ukafanya kinyume, hapo napo umeharibu. Unajua, kama tungekuwa kwenye makanisa mengine, ungesikiliza wanaotakiwa kununua maji nyosha mikono leo, wanaotakiwa kununua sijui nini nyosha mkono leo, wanaotaka kufanya nini nyosha mkono leo. Na vile vitu kwa sababu ni vya hisia vya mwili, watu wengi wanavikimbilia mno. Tena bahati mbaya ni vitu vya gharama ya chini vinapandishwa, na wewe kwa hisia zako utavifanya, na kama uko mahali hapa upone kwa jina la Yesu. Upone kwa jina la Yesu, upone. Badilika. Usichezee hiyo mali ambayo Mungu amekupa ukaitakasa na bado ukaenda ukafanya vibaya. Usichezee, kwa sababu zamu yako ikipita utakuja kushangaa unapopita wewe, wale uliowachukulia wa kawaida, waliojinyima kwa ajili ya Mungu, waliotoa moyo wa upendo kwa ajili ya kazi ya Mungu, wanapobarikiwa wewe unaanza kuwaonea wivu, kwa sababu wewe haukuenda jinsi ilivyotakiwa. Tuandike, nimeongea sana na muda unaenda. Utaniandikia faida za utoaji. Tunakaribia kumaliza, kwa sababu sio mwinjilisti. Sasa usije ukashangaa sirukiruki kama maganga hapa ukasema haijaeleweka. Uelewe kwa jina la Yesu. Faida za utoaji utaandika Malaki 3:10 hadi 12. Utakuwa umesoma haraka.
Malaki ile sura ya 3 na mstari wa 10, Biblia inasema, leteni zaka kamili ghalani, ili ikiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana majeshi. Na mataifa yote watawaiteni heri.
Natoka hapo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna sehemu ambapo ukiusoma ukarudia kusoma ukasoma tena ukapata kutafakari vizuri ukakaa nayo katika ulimwengu wa roho ukaendelea kuingia ndani kwa ndani, ukaona uzuri wa huyu Mungu kwetu, ukaona namna ambavyo anathamini maneno yake, ukajua namna ambavyo yeye habadiliki, alafu ukasema hakika Mungu, wewe pekee nitakutumia kwa mali zangu, wewe pekee nitakutumikia kwa sababu umenipa na umeniahidi, na hakika nitatenda namna ambavyo unataka, kwa sababu ni wewe peke yako, wala sina Mungu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usichukulie tu neno kawaida, utafunguliwa milango, utafunguliwa madirisha, utabarikiwa, mizabibu yako haitapukutisha kabla ya wakati. Wewe ngoja nikwambie tu, umeweka vitu vingi. Niachane na mizabibu kwa sababu mimi mwenyewe hata sio mgogo, sijui wanavyovilima. Umeweka vitu vyako, umevileta katika duka lako, umewekeza pale. Mungu kwa sababu anavilinda, na kupitia ile sadaka yako ambayo umetoa, akafungamana na vitu vyako, akaviwekea ulinzi, wewe ukawa ni mbarikiwa. Kila unapofanya inaongezeka siku baada ya siku, kwa sababu unamjua huyu Mungu, namna ambavyo anajua mali zako, namna ambavyo ukimuita anaitikia, namna ambavyo ukifanya maombi anakutana na wewe, anakutana na vitu vyako, anavijazilizia. Ndipo unaposema Mungu, Wewe ni Mungu usiyefananishwa. Wakati watu ambapo wanaenda kwa waganga wa dunia huu, wanaenda kuchukua madawa waweke pale ili vitu vipate ulinzi, wewe unasema tu Mungu uliniahidi na mimi nafanya. Unafupisha safari ya kwenda kwa mganga, unafupisha gharama za kwenda kule kwa waganga, unafupisha kufanya mambo yasiyoeleweka katika jamii hii, kwa sababu yawezekana kule akaambiwa ukifika mahali pale nenda pengine kavunje nazi, ukishavunja ile nazi fua nguo zako zote, imba na unene juu ya vitu vyako. Lakini wewe kwa sababu msingi wako ni tofauti na wengine, unafanya lile lililo jema ambao Mungu anafurahi, anasema mwanangu hakika anajua anachokifanya na anazibariki, anamimina zile baraka katika biashara zako, anamimina zile baraka katika masomo yako, anamimina zile baraka ambazo aliziahidi kwa sababu umeenda katika msingi wake. Pigie huyu Yesu makofi. Yeye apingani na neno lake. Usije ukahisi Mungu anapingana na neno lake, apingani nalo. Bwana Yesu asifiwe. Apingani nalo. Kwa nini uharibu kazi ya mikono yako? Kwa nini uharibu mali yako? Kwa nini uharibu vitu ambavyo Mungu peke yake amekupa? Wakati mwingine kwa mafundisho tu ya uongo ikutoe katika mstari, ikuvunje moyo, iondoe upendo wako kwa Mungu, ukafanya tofauti. Hatakuwa radhi na wewe, hatakuwa radhi na wewe. Yawezekana ulitamka tu pasipo wewe kujua. Yawezekana ulitamka tu kwa sababu watu walitamka. Lakini kwa sababu leo umesikiliza neno, kwa sababu leo umepata nafasi nyingine ya kurudi katika nadhiri uliyoweka, ya kurudi katika kile ambacho ulikiamini mwanzo, ukiwa unatoa kwa moyo unyenyekevu, pale ambapo ulimpokea huyu Yesu, ukiwa unakuja kwa unyenyekevu, namna ambavyo wengine wanaenda kwa viongozi kwa unyenyekevu zaidi, lakini yupo ambaye wa kunyenyekewa zaidi, yupo ambaye inatakiwa utoe kwa kikamilifu kwake, yupo ambaye anakujua, anakulindia. Huyu Mungu afananishwi, alinganishwi. Tafakari tu huko kijijini kwenu waliokuwa na kuzidi wewe. Wewe una nini mpaka akupe wewe? Anahitaji umtumikie na mali zako, anahitaji ujitoe kwa ajili yake. Ukitafakari mpendwa, namna ambavyo watu walikuwa na mali, walikuwa na vitu ambavyo wewe hata hujafikia viwango, ila leo hii hawana hata kimoja, kwa sababu yalionekana hayana maana sana mbele za huyu Mungu. Na alikufanya wewe uyajue haya wakati mwingine, ili pindi utakapokuwa umepata ujue namna ya kumtumikia na zile mali zako. Bwana Yesu asifiwe. Unasahau kwa nini? Unasahau kwa nini? Mungu amekupa wewe. Mungu amekuheshimisha wewe. Kwa sababu ya muda vitu ni vingi sana. Mungu amekuheshimisha wewe, Mungu amekupa wewe, akiwa anaamini kabisa huyu mwanangu nimetoka naye mbali, nimemtoa kule mavumbini, kule ambapo alikuwa hana chochote, na hata wakati huo akakutenganisha na wale watu ambao pengine wangeweka kizuio au kizuizi kwako wewe, usimfikie yeye, usimkaribie yeye, ila bado akakufikisha ukageuka nyuma. Wakati nikiwa natamka maneno haya, tafakari namna ambavyo umemwahidi Mungu mara nyingi, umefanya maamuzi ambayo ni kinyume na jinsi ambavyo ulikuwa umeahidi, umefanya tofauti na jinsi ambavyo ulikuwa umeahidi. Unaona ni kawaida tu kumtolea huyu Mungu, uje na 1000 sawa, uje na 500 sawa, siku ukikosa sawa. Ule upendo wa ndani wa namna ambavyo Mungu amekupigania wewe na familia yako, amekupigania wewe na vitu vyako, imeondoka. Sasa leo hii rudi tena mwanangu, ukakumbuke, Baba umenipa, Yesu umenibariki, mimi hujanifananisha na wengine. Pamoja na kwamba nina kidogo, ninaomba kidogo hichi nilicho nacho nikutumikie wewe, nitumike pamoja na hiki nilicho nacho, nisikiache nyuma nikapeleka masalia. Kwa sababu kuna wakati unaleta masalia kwa Mungu kwa sababu hujui unachokifanya. Lakini kwa siku ya leo upone kwa jina la Yesu. Unajua unayemtolea ni nani, unajua uwezo alionao katika utoaji, unajua namna alivyo ni tofauti na mwingine yule, na yeye si adhihakiwi Mungu wetu. Wakati mwingine unamdhihaki Mungu kwa vitu unavyompelekea wewe.
Unamdhihaki tu kwa sababu umeenda pale ukanunua pengine chakula pale kwa Bi Mzuri ukabakiza 500 ukasema hii ndo naenda nayo kwa sababu hamna atakayeniona. Mimi nikifika nitarusha tu kwenye mstari ule ambao watu wanakuwa naenda, nami nitajipanga, nikifika pale nitaingiza. Kuna wakati mwingine utafakari, nikikumbuka nilivyokuwa mdogo, wakati ule tunasali kule Roman, niko kule Arusha, kuna kanisa moja kubwa pale inaitwa kwa Father. Basi tukawa tunapewaga shilingi 200 kwa 100. Sasa mdogo wangu akawa amepewa siku hiyo shilingi 100. Sasa pale ile nyumba ni kama round hivi, ni kanisa. Tukawa tunaenda, katika kwenda ile 100 ikatoka mkononi ikaanza kwenda. Sasa kwa sababu tulikuwa tunaona aibu kutoa hela ndogo, yule mdogo wangu akaanza kukimbizana na shilingi 100 ili aweze kwenda kuchukua ile 100, afanye nini? Aienda akaiweke. Wakati huo nakumbuka tulikuwa tunatoka, tulimwambia baba, wakati mwingine unatuaibisha kwa kutupa hizi 100. Sasa ile aibu aliyokuwa naona mdogo wangu akikimbiza, sisi tukawa tunacheka. Lakini nilivyoendelea kukua nikajifunza kitu. Kuna siku Mungu atakuaibisha na matoleo yako. Kuna siku Mungu atakuaibisha namna ambavyo unamtolea, na ndivyo ambavyo utafanya maajabu. Ngoja tu nikupe na mwingine. Kulikuwa na tajiri mmoja, ni kiongozi tu wa kanisa. Sasa yeye kazi yake alikuwa anakuja na hela nyingi tu, anaweka huku, anaweka huku. Sasa siku hiyo akasahau, katika kuweka akajikuta hela zote za sadaka nini nani amezichanganya mle. Si ndio? Sasa baadaye ikafika muda wa kukaribia kutoa, akaanza kujipapasa, akakuta hela zipo nyingi tu huku. Kuangalia kwingine hakuna. Sasa alichokifanya akasema, ngoja nikimbie haraka haraka chooni niende nikatoe ili nije nifanye nini? Tolee Mungu. Anafika kule, unajua kilichotokea? Hela zote zilidondokea kule. Hela zote zilidondokea zikabaki kule chooni ya shimo. Sitaki nikwambie kilichofuata kwa ajili tajiri unamjua vizuri. Sasa sitaki nikwambie hiyo choo ilifanywaje. Acha kujiaibisha. Unapokuwa unataka kumtolea Mungu, tafakari vyema. Ni nani ninayemtolea? Ana uwezo gani? Anabariki vipi? Amenipa kwa njia gani? Hii hela nilionayo ninastahili kuwa nayo? Mbona mwingine hana? Mimi ni nani hata niipate na yule asipate? Utakuja ukiwa umenyenyekea sana. Utatoa kwa ukamilifu mno. Utajitakasa kabla ya kutoa. Utainenea sadaka yako. Utanena kile ambacho unapeleka kule. Utasema Mungu asante kwa sababu pengine ni shukrani. Umeniokoa wewe, umeniepushia haya. Hata ninapoenda kusimama mbele zako, ninajua sina kiasi kingi cha kutoa, lakini naamini Mungu kwa sababu nasikia moyoni mwangu nimeridhika na hiki ambacho nimenaenda nacho. Nami Mungu fanya kama ambavyo umeahidi, kwa sababu wanasema sadaka yako itafanyika ukumbusho mbele za Bwana. Itafanyika nini? Ukumbusho mbele za Bwana. Wakati ambapo mambo yamekuwa magumu, Mungu utamkumbusha, Baba, kumbuka namna ambavyo nilikutolea kipindi kile. Mimi najua unajua vizuri Kornelio kilichotokea, si ndio? Malaika anashuka anamwambia sadaka zako na sala zako zimefanya nini? Tunalijua hilo. Kuna wakati ambapo sadaka inafanya na ufufuo. Sio kashangaa umeenda pale kwa sababu ya nguvu za Mungu ulivyo navyo, unakuta pengine mtu ameshakufa maiti wa moto, wewe mtumishi wa Mungu unasema kwa jina la Yesu huyu atapona tu, ataamka tena. Sasa inawezekana pengine Mungu anajua nini ambacho anakifanya. Kwa hiyo usije ukaishiwa matumaini. Wakati mwingine baba umeenda kuombea hata na mtu aliyekufa kwa sababu tumepewa mamlaka, ukashangaa atoki. Wewe ondoka tu, usishangae. Yawezekana kuna vitu ambavyo haviko sawa. Si unamkumbuka yule mshoni alivyokuwa akishonea wanawake nguo nzuri, akifanya akitoa, pale ambapo ni Petro amefika akafanya yale ambayo atakiwa kufanya, akainuka tena akatoka katika wafu. Kwa sababu gani? Sadaka zake. Kwa sababu gani? Sadaka zake na sala zake. Kwa hiyo pamoja na kwamba unaomba, pamoja na kwamba unamjua Mungu, pamoja na kwamba unafuata kanuni, lakini kwa sababu Mungu amelileta hili katika kanisa hili, pona kwa jina la Yesu. Na nimesikia kabisa Kuna waliokimbia kutoka mahali hapa baada ya kutangaza tu mambo ya ujenzi. Wewe kama ambavyo ulifika hapa, kuna aliyefanya kwa ajili ya wewe kukaa hapo ulipo, na usipotoa ujue huyu Mungu, yaani nisikudanganye.